Yesu, asante kwa neema yako. Siku ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8, nipe neema ya kukujua wewe, kukaa na wewe siku zote. Mwezi huu nianze na wewe, nimalize na wewe. Ushindi wa damu ya Yesu uwe juu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yesu nipendaye. Nina wasalimia kwa jina la Yesu. Hongereni kwa kuwahi kwenye ibada. Ninachoamini Mungu ni kwamba hapo umeingia utafunguliwa mpaka watu watakushangaa eti. Usiogope kwa sababu aliyekuleta hapa si mimi, ni yule aliyenipa neema ya kusimama mbele zako. Mwangalie jirani yako, mwambie leo tufunguliwe wote pamoja. Nasikia nguvu za Bwana hapa. Itafika jioni utatamani hata ubaki hapa. Sikia hiyo nyimbo.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Tena ni wewe utoshaye, mwovu akinijia.
Yes.
Tena usinitupe Bwana, nipe neema yako. Ngome nyingine. Usinitupe
Yes.
Hey.
Pigia Bwana Yesu makofi. Asante.
Unaweza kutenda.
Unajua tulipokuwa tunaabudu kuna wengine walikuwa hawaelewi kwamba mchungaji kwa nini ameanza na nyimbo. Ni kweli.
Zaidi ya nikuombavyo.
Mwingine hawezi kuelewa. Leo nimesema ni ibada, Roho alisema ya bubujiko, bubujiko la Roho Mtakatifu. Kuna watu maji yao yamekuwa kama yapo kwenye mabwawa, hata upepo ukija yatikisiki. Lakini hata kama kijito chako cha maji kipo kama kwenye bwawa, Roho Mtakatifu atayatibua hayo maji, yatachemka. Kwa lugha nyepesi, roho yako ya maombi iliyopoa ianze kububujika sasa. Kwa leo ni ubatizo wa maji ya Roho Mtakatifu ndani, mbali na yale maji ambayo tutapata, lakini kuna maji ya Roho Mtakatifu ndani. Hiyo ndio inahitajika. Bado kuna mtu hajaelewa. Itafika hapa saa 10 utamani kwenda hata nyumbani kwako. Mimi nipungue. Maana Roho Mtakatifu ndiye anayetupa uzima, ndiye anayetupa kupiga adui, ndiye anayetupa sisi kuongezeka. Bila yeye sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Bila yeye hatuwezi kufanya maombi. Anapobubujika ndani yako, unajikuta unaanza kunyanyuka viwango. Hata yale ulikuwa unaona mazito yanakuwa mepesi. Ndio leo itakuwa hivyo. Nipe sauti.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Yes.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Ongezeke juu ya maisha ya mama huyu. Leo ujidhihirishe juu ya mtu huyu. Naomba kila mmoja amwambie tu Yesu abubujike ndani yake leo. Usitoke hapa kama ulivyoingia. Fungua tu sauti yako, mweleze Baba. Nasikia nguvu za ajabu.
Mimi nipungue,
Nyimbo ya Boazi. Kata shata posh. Umezoea kwenda kwenye ibada nyingi, lakini hujakutana na nguvu za Mungu. Leo utaona mwenyewe na hata kuhudumia mwenyewe. Ipe sauti.
Wewe ni Mungu, pasua bahari,
Ukiweza kuomba, anza kuomba,
haufanani
maana siku ya leo ni ya ajabu.
na kitu kingine. Wewe ni Mungu, mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Fungua tu sauti yako, mwambie Yesu abubujike ndani yako, usitoke hapa
Wewe ni mtuliza bahari,
ukiwa mgeni. Umeenda ibada nyingi, lakini hii ya leo, acha Mungu atushangaze kuanzia asubuhi.
na kitu kingine.
Leo Mungu atushangaze kuanzia asubuhi.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Nenda tu mbele za Bwana, mweleze Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Mungu.
Nenda mbele za Bwana, mweleze Bwana unafanya mambo. Nguvu zinaanza kupita.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, haufananishwi na kitu kingine. Kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi kutoa. Unaponya magonjwa ambayo madaktari walishindwa kuyaponya. Unaganga mioyo ambazo wanadamu walishindwa kuziganga. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Yes. Karabasha.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo Kingine. Na kitu kingine.
Nimewapa nafasi kila mtu amwambie Bwana Yesu leo bubujiko liingie ndani yake. Ndio maana nimetulia. Usicho nacho.
Mwanadamu hawezi kufanya. Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa. Unaponya magonjwa ambayo madaktari walishindwa kuyaponya. Wanadamu walishindwa kuziganga. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, haufananishwi na kitu kingine.
Asante. Kristo leo watoto wako wafunguliwe. Wamekuja ni mara ya kwanza, leo wafunguliwe. Roho Mtakatifu, ukiwa unanikosesha usingizi kwa ajili ya maombi, na hawa pia watakosa usingizi kwa ajili ya kupiga wachawi huko nyumbani kwao. Ikiwa unafanya miujiza kwa mikono yangu, na hawa pia utafanya miujiza kwa mikono yao huko nyumbani. Watesi wote ambao wanawatafuta hawatawaweza, kwa sababu Yesu uko pamoja nao. Katika jina la Yesu, amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni mara yao ya kwanza? Karibuni sana. Ngoja niwasaidie kuwapigia Yesu makofi. Mahali hapa ni pazuri, Sasa hivi unaweza usielewe, lakini subiri, ibada ndio imeanza. Si maana tumeanza na uwepo, tumeanza na Roho Mtakatifu ambaye ajiandae kupokea na vile ulivyofungua moyo wako. Hii siyo dini, hii ni huduma ya kila mmoja, si huduma yangu, ni huduma yako. Vile umekuja hapa, maanake umekuja kuchukua huduma yako na unaenda nayo huko nyumbani. Roho ya maombi kama ulikuwa hauna, unaichukua hapa, unaenda kuanzisha huko mtaani kwako. Alafu ukituita sisi kati ya wiki hii siku yoyote tutakuja huko tulivyokuja. Kuna watu ambaye hapa niwaone. Naamini jana mlibarikiwa, si ndio? Na watu wa wapi kule? Watu kwenda jana wapi? Weje? Wakapi National Park? Moja, mwingine. Alice ni wapi? Alice ni National Park au ni wapi? Ni huko huko. Sasa kesho saa 4 nije. Au ratiba yenu kesho inakaaje? Jumamosi mna, Jumatatu mnakuwepo. Kama sio kesho basi nitachukua namba zenu tuone kati ya Jumamosi asubuhi. Ni sawa? Ili mjikusanye mwe kama watu ambaye jana watu ambaye wamenishinda kwa kweli. Nimekuta hapo nikasema jamani, ningekuja na vyombo, si ni mkutano wa Injili. Na mimi nilipokuwa na hamu, kabla sijaanza mikutano inabidi kwanza niwatembelee, niwajue huko mnakokaa. Kwa watu wa National Park wako wapi? Alisi National Park, nyosheni mikono. Si leo kabla hamjaondoka hapa, wakati wa lunch mkae mdiscuss lini nije. Lakini itakuwa ni asubuhi, ni sawa? Kwa sababu jioni wiki ijayo tuna meza ya Bwana. Kwa hiyo inabidi asubuhi tuje tena huko ti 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 tumalize. Maana Jumapili sisi tukimaliza tuna safari ya kuelekea Dar kwenye mkutano wa siku mbili. Jumatatu na Jumanne tunarudi. Kwa hiyo kabla sijaondoka lazima nije huko kwanza Milimani. Nimependa, ndio maana watu huko hawazeki. Kuna baridi. Yaani mmebarikiwa. Afu uzuri wa kule sijaona hata mwembamba mmoja kama mimi. Ni ndizi hizi mnakula huko milimani. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania 11:1 inasema, Waebrania 11:1. Niliwaambia watendakazi leo mvae nguo zenu za watendakazi, maana leo ni mwanzo wa mwezi. Asome Waebrania 11:1. Basi imani
ni
ni uhakika
ya mambo yatarajiwa,
na yatarajiwa,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana na mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulipokuwa uko umesikia, uliamini nikifika kufunguliwa, si ni kweli? Nyie ambao ni imani ya kwanza, mlikuwa mnajua kutana na lichunga la ajabu. Si mkujua kwamba sauti hili tena libaba, lakini mmekuja kwa imani, mmekuja kumsikiliza Mtakatifu. Acha huyo ambaye ameweka imani kwake ndio awajibu leo. Sasa mkiangalia vile waona kwenye screen, ndivyo hata wewe pia leo utapona hivyo. Yaani itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu leo ni siku ya bubujiko la Roho Mtakatifu.
Leo asiwepo mtu anatoka hapa na ugonjwa, asiwepo mtu anatoka na kifua, asiwepo mtu anatoka hapa na kansa, asiwepo mtu anatoka hapa sijui vidonda vya tumbo, sijui maisha. Unatoka hapo ukiwa fresh, unakuwa mpya, kwa sababu tena leo ni tarehe 2 ya kwanza ya mwezi wa 8. Niliwaambia jana namba 8 ni kama namba 1, maana siku za ngapi? 7. Ukianza 8 maanake unarudi tena Jumatatu siku ya kwanza, maanake ni namba 1. Mwezi huu na taabu Mtakatifu ndani yako, Mungu akupe kimwili, ya kiuchumi, ya kiroho, ya kiombi, ya kibiashara, upate nguvu kwa kila kitu ambacho kinafanyika hapa, na uwe na amani na furaha na hiyo nguvu ambayo unaipokea hapa leo. Maana mwezi wa kwanza ni mwezi ambao watu wanawaza tutawasomesaje watu, tutawaje ada, wamama na wababa wana struggle, wengine mpaka vichaa ya mawazo. Mwezi wa kwanza ni mwezi ambao ya nguvu kuliko miezi yote. Sasa ile nguvu ya kutumia kwa namna ya mwili nataka ndio uingize kwenye roho. Yaani ukisema Baba katika jina la Yesu, kama mchawi mtaani kwako asikie kama mtu wa nguruma simba ameunguruma kama radi. Maana yake sauti yako iwe na nguvu mwezi wa kwenye biashara. Ukisema mteja uje kwa na atakuja. Hamjaone. Yesu nisaidie niolewe, achana kwa sauti, sema nataka ndoa. Nisaidie, nisaidie nini? Nitumia power kila kitu. Matendo ya Mitume 2:1. 2:2. Twende chapu.
Ya ghafla toka mbinguni, uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi.
Upepo wa nguvu ukienda kwa kasi. Nataka maisha yako kwanza, watu huko nje wayasikie yakivuma kama ulivyovuma siku ya Pentekoste upepo. Jina lako lipae, livume tena, lisivume kidogo, livume kwa nguvu. Alafu Yesu afanye jina lako la biashara yako iende kasi pamoja na biashara. Alafu
Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao.
Kila mmoja wao wakafanyaje?
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Nisikilize. Kujazwa Roho Mtakatifu amegawanyika katika kategori nyingi. Roho ni moja, lakini roho inakuwa kama vile mtoto pauji anakunywa anaongezeka. Na sasa katoto kana afya, mnakapeleka kliniki kubebea, si ni kweli? Hivyo hata roho. Leo nataka asubuhi mwanzo tulikuwa tunaabudu roho changia na sasa ndio naanza kuza Roho Mtakatifu awe na nguvu ndani yako. Maanake chote utakafanya kuanzia baada ya kumaliza ibada ya kwanza ile ya maombi pili, Roho wako Mtakatifu awe ndani yako, amekunywa uji, amekula sembe, amekula tena, mnamwongezea nani protein mtoto. Sijajua kumna nini ulezi. Sasa sio ni chakula kigumu, akue aanze kutembea saa hii kusudi kesho yako Jumatatu yako ianze kwa vitisho. Tunaweza tukajazwa tukaomba Mungu akaanza kutujaza Roho Mtakatifu, sio nguvu, ni Roho Mtakatifu anajazwa ndani. Manake uwezo pia wa kuitoa roho chafu tukaiweka roho ya Yesu ndani yake. Tuna uwezo wa kujaza roho ya biashara kwenye. Hujaelewa? Unapoona mtu wa afya usije ukafikiri ni anapenda, huyo ana roho ya afya. Ukiona mtu anakuambia pasta na uvimbe, pasta na changamoto, manake hiyo ni roho ya uvimbe. Manake unachokiona zunguka katika dunia. Umenisikia mwanangu? Umeona saa uliovaa hiyo roho? Kwa nini ulichagua namna hiyo? Umeona uliovaa ni roho. Kwa nini ulichagua nguo namna hiyo? Na usije tu usanga peke yake hapa. Kitambaa ulichovaa mama, unakiona hicho? Ni roho. Ndio maana unakuta mwingine tunaweza tukachukua kitambaa kama hiki, nikasema Bwana Yesu asante kwa ajili ya nguvu zako, natia roho yako. Mtu anashika, anaweka tumboni, anapona. Ni roho. Maana roho unaweza ukaipeleka kwa mtu, lakini pia ukaichukua. Hujaelewa. Isaka akiwa anataka kuwabariki watoto wake alisema, Esau niletee chakula kitamu. Esau alichelewa. Yakobo akabarikiwa baadaye ya kakake. Kakake anarudi anakwambia kumwambia, baba ni mimi mtoto wako. Anasema ni wewe? Eh, ni nani? Ni mimi mtoto wako wa kwanza. Oh, baba akalia. Akasema baraka zote nimeshampatia nani? Mdogo wako. Manake roho zote za kwangu za utajiri nimempatia nani? Sasa baba inakuwaje? Hauna hata kidogo. Akamwambia piga magoti nikupatie roho iliyobakia. Roho nzuri yote imeenda kwa Yakobo. Ikabidi baba aanze kumpatia mkubwa roho mbaya, kwamba kwa kuwa baraka zote nimembariki nani? Mdogo wako. Wewe kuanzia leo utamtumikia. Ni roho nyingine, lakini anapewa nani? Hata kama wewe utakuwa mkubwa, lakini yule mdogo ndio atakuwa tajiri kuliko wewe. Sasa ni wewe kuchagua. Ndio vile ninavyokuja kukuwekea mikono, sema Bwana Yesu mbariki mtu huyu. Wewe utaona kawaida tu, lakini mimi nimetia roho ya baraka hapo kwako. Hizo baraka zitatembea kwako, kwa watu wako na kizazi chako. Hautakufa mpaka umeona watu wako wa nyumbani wamebarikiwa, kwa sababu roho zinapeana. Na Isaka kabla hajafa aliona baraka za mtoto wake Yakobo. Kama vile watoto wadogo wengine wanatumikishwa uchawi, sio kwamba ni wachawi, wanapewa roho ya uchawi. Kama vile mimi ninawaombea nyie pamoja na watoto wenu, manake natia roho ya maombi. Hata kama mtoto wako atakuwa cha pombe sawa, anywe sana, lakini roho ikisema nanyanyuka, itanyanyuka. Atajikuta mwenyewe anasema hivi, kwa nini nilikuwa nafanya vile? Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ina transform, inakuwa. Umeona huyu ndugu amekuja hapa leo, nitamuombea kwa jina la Yesu, pokea roho ya uponyaji. Anaweza asiamini kama nimepokea hiyo roho, hata nisipotamka, nikimgusa tu, kitakachofuata ni yeye. Hata kama ataenda hospitali kesho, atafika huko, atapima, ataambiwa ana ugonjwa. Hii roho kwa sababu imeshaingia ndani yake, inabidi ianze kukua. Inakuwaje? Manake vile atakavyokaa kwenye ibada hapa, atakavyosikiliza maombi, mafundisho, maombi, atakapoona anavyoombea wagonjwa, na yeye roho yake itakuwa. Hata akienda hospitali watamwambia hauna ugonjwa wote, kwa sababu hiyo roho imekula neno, imekula imani, imekula kusikia, imekula kuona, imekula kila kitu, na imekula mpaka madhabahu imeingia ndani yake. Kwa amesha grow kama vile mtoto anapokunywa uji, anaanza maziwa ya mama, baadaye tunamwachisha maziwa, anapewa uji. Ndivyo ibada ya leo itakavyokuwa kwako. Kitu hiki ni kikubwa kizito, lakini ukikifundisha kuna mtu anaweza sielewe kwamba pastor anaongea nini. Shazoea tutaenda mbinguni. Uende mbinguni wapi? Hata baskeli hauna mama. Roho sasa napokuombea itaenda kwa Elia, roho yake iliingia kwa Elisha. Elisha, Gehazi alikuwa na tamaa, hakupata hiyo roho. Elisha alikufa mpaka kwenye kaburi, mifupa yake bado iko na roho yake.
Wale wa maadui wanakuja kuwaua wana wa Israeli, wakatupa ile maiti kwenye kaburi. Ile maiti ikagusa mifupa ya nani? Ya Elisha. Chap! Anointing, kitu kanyanyuka. Manake roho ipo kwenye mifupa. Ndio maana hata wamama wote ambao ni matajiri, jifunzeni kuwawekea mikono watoto wenu, hata kama ni cha pombe, waseme tu mwanangu barikiwa, chukua utajiri huu. Baadaye akili itamkaa sawa, ataacha. Unadhani mimi ningekuwa nimesema jamani, toka nimeanza hapa sasa sihitaji kuwawekea mikono, manake nini? Manake hata leo wewe usingekuwepo. Ungesema tu alishaniwekea kipindi kile. Manake vile ninavyowawekea roho mikono ndio roho zinaingia pa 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 pa, pa zinaingia zinaingia zinaingia. Unachomoka hapo unakuwa wa ajabu. Hata kama hautaona matokeo saizi. Kwani Yakobo alivyobarikiwa ya kwanza akamwona mwanamke wa pili, miaka 7 mingine ya kupata utajiri, miaka 10 na ngapi? Kwa hiyo ni nani uchoke nishindwe kukuombea? Hata miaka 3 bado, wiki moja tu pastor. Struggle miaka ile 10 na ngapi? Leo Jumatatu tutapumzika, nitakuombea tena, maana hiyo roho naifanya ikue kwa haraka, kama vile yule mama ambaye ana uchungu na mnaona imeingia. Jana nikiwa nimetoka mbali, nimetoka Romani. Oh, wewe sio yule mtoto wa Kenya? Nikamwambia ndio mwenyewe. Jamani, sasa ungetuambia. Jamani, hawa watu huku mbona wabaya? Kupa kipeperushi wapelekee. Hicho kipeperushi wale nacho chap, watapona. Hiyo giza itatoka kichwani. Akasema jamani, vipeperushi hivi mwende mwende. Akachukua. Alipochukua kipeperushi hiki, akasema mimi sina mtoto, nafanyaje? Hapo sasa sio ukafanya mpaka Jumanne.